Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga Sport Club na hana mpango wa kuongeza mkataba. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Akaendelea kusema tena, tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake anaoendelea nao tutawaachia kama tulivyowaachia Chama, na tunajua majina live na tunataja majina live, hakuna kutumia code, hakuna kuficha ficha. Haya hapa yalikuwa ni maneno ya msemaji wa timu ya Simba Sport Club Ahmed Ally, ambayo yamempelekea yeye kupigwa faini ya jumla ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania kwa sababu ya kauli yake ambayo ameitoa mbele ya vyombo vya habari, ambayo inasemekana kwamba ni kauli ambayo inaleta uchochezi katika timu ya Yanga Sport Club na hivyo imeharibu mahusiano yao na wadau wa kibiashara na wadhamini mbalimbali. Je, ni kweli kwamba kwa kauli hapa vile itakuwa kulipa jumla ya shilingi milioni 10? Kwa sababu kauli za wasemaji wawili wa Simba pamoja na Yanga, nikimaanisha kwamba Ahmed Ally pamoja na Ali Shaabani Kamwe, ziko nyingi sana ambazo zinakuwa zinachafua katika timu za Simba na timu za Yanga, wamekuwa wakiziongea sana. Je, kama mdau wa soka una maoni gani kuhusiana na kauli zao? Waendelee au wapige stop? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.